Oh yes, bado tunaendelea na ENewz kupitia EastAfricaTV. Asante sana kwa kutupa time yako na kuangalia ENewz kupitia EastAfricaTV. Na sasa hivi ni time ya mastori ya town. Na leo bwana tunaanza na Ndege Mnana. Hapa namzungumzia Linah ambaye kwa sasa ni mama kijacho na siku si nyingi I believe kwamba ataenda kujifungua mtoto wake wa kwanza. Lakini sasa hivi pia anafanya vizuri sana na nyimbo yake ambayo amemshirikisha Mr. Kesho, right?
Yes, bonge moja la duet Linah na Mr. Kesho kwenye ENewz ya EastAfricaTV. Miongoni mwa issues ambazo mashabiki wake walitaka azungumzie ni photoshoot aliyoifanya akiwa mjamzito. Hii ni photoshoot ambayo tumeshaiona wakifanya mastaa tofauti, wakina Kim K, wakina Hamisa, wakina Zari, wakina Beyonce, umeona bana.
Yes. Beyonce.
So of course pia Ciara hivi karibuni tulimuona, umeona bana, amefanya photoshoot hiyo.
Hamisa Mobetto.
Linah naye pia akapiga picha akionyesha tumbo lake, na ni miongoni mwa picha ambazo naweza nikasema kwamba zilikuwa criticized, zilipondwa kupitia mitandao tofauti haswa Instagram. Kwenye ENewz Linah anatoa maelezo zaidi ni kwa nini alifanya kitu kaa hichi na je, yeye anaonaje.
Nimepiga picha nyingi na aloposti wa kwanza alikuwa ni mpiga picha ambaye alinipiga picha. Yeah, yeye ndo alikuwa ameposti na sikuweza kumkataza cause ni mtu ambaye nimefanya naye kazi, nisingeweza kumkataza na mpaka nilikubali kupiga picha, kwa nini nimkataze? Na kwa upande wangu mimi sijaona kama kuna tatizo lolote katika zile picha. Na ndio maana hata mimi mwenyewe kwenye page yangu nikaamua kuanza na zile ambazo nilikuwa naona mimi kwa wakati huu zinafaa kupost. So yoyote atakayeleta komenti yake, sidhani kama ni mara ya kwanza na sidhani kama ni mimi tu. Ni wengi ambao wameshapiga picha za hivyo na ni wengi bado wanaendelea kupiga picha za hivyo na zinatoka. So kwa upande wangu mimi naona ni kitu cha kawaida. Ukiangalia mimi ni kioo cha jamii. Yeah.
Mashabiki wanauliza unajaribu kuiambia nini jamii, lakini pia watoto, lakini pia wadada ambao ni role model wako wanakuangalia nyuma kupiga picha kama zile, kama hazina maadili ya Kitanzania au ya Kiafrika hivi?
Ukisema hazina maadili ya Kitanzania au Kiafrika tunakosea, kwa sababu zile picha ukiangalia nimepiga nimevaa kitenge. Tukisema tufuatilie maadili ya Kiafrika, sidhani kama tumezaliwa tunavaa hivi. Hata tukiangalia baadhi ya mila zetu zilizopita nyuma, walikuwa wanavaa majani, wanaficha chuchu, wanaficha. Yeah, kwa hiyo kwangu mimi naona ni kitu cha kawaida. Sidhani kama ni naniliu, sidhani kama ni issue. Cause labda ningekuwa nimeonyesha ushi wangu, ningekuwa nimeonyesha maziwa yangu, ingekuwa ni problem. Lakini kwa upande wangu mimi sijaona kama kuna tatizo lolote. Sijui kila mtu anavyofikiria, kwa sababu ukisema ufuate tu ambao wanakataa, je, vipi kwa wale ambao wanakubali? Kwa sababu sio wote walikuwa wanakataa. Kuna ambao wamepost wamefurahi, kuna ambao wamepost hawajafurahi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho huwezi ukakizuia, na siku zote huwezi kumridhisha binadamu. Huyu hata nikivaa hivi gauni nitasema huyu naye mshamba, anajiweka kizee, umenielewa? Nikivaa kimini, anambana mtoto. Kwa hiyo itani confuse, mwisho wa siku inabidi niamue maamuzi yangu mwenyewe kwamba this is right, mimi naona this is right. Yeye akiona wrong fine, wapo ambao wataona right watafuata, that's it.
Oh yes, lakini pia tulizungumza na Linah kuhusu swala zima la bado anaendelea kufanya muziki wakati bado ni mjamzito. Hicho ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi, lakini mi naona kama sio kitu cha kusema kwamba ni kitu cha ajabu sana, kwa sababu tukiangalia wasanii nje ya nchi wanafanya, unakuta mtu bado ni mjamzito kama Beyonce na unakuta bado anaendelea kufanya show. Lakini pia tulizungumza na Linah kuhusu issue hapo, msikilize akiwa anaongea.
Okay, cha kwanza, sababu yangu ya kwanza kabisa, mimi huwa napenda kufuatilia watu tofauti ambao wapo kwenye tasnia hii ya mziki, na vile vile baadhi yao wengi walishawahi kuwa mama. So napenda kufuatilia na vile vile wameendelea kidogo kuliko sisi. Naweza nikasema wasanii wenzetu wa mbele kama kina Beyonce, wa kina J-Lo na wengine wengi ambao tayari wameshazaa, kina Alicia Keys. Lakini katika baadhi ya interview zao na kazi zao walikuwa wakionyesha kwamba ukiwa mjamzito si kwamba ujibweteke au ukae ndani. Kwa hiyo hiyo kitu ilini-inspire mimi nikaona, lakini nimefuatilia wasanii wengi wa kike wa kibongo, akishapata ujauzito ndo basi tena kwenye game. Lakini kwa upande wangu mimi kwa nini nashindwa kufight hichi kitu ili kisiweze kufika, yani na mimi isibaki historia kwamba alishazaaga sasa hivi analea afu ndio ikawa ndo basi. Kwa hiyo nikaamua kujitahidi na namshukuru Mungu nimeweza. Yeah.
Okay, support unayopata kutoka kwa mashabiki unapoingia labda kwenye show au sehemu mbalimbali kama hivi, kitu gani ambacho mashabiki zako wanakuambia kutokana na hali yako?
Labda niseme toka nimekuwa na ujauzito kiukweli sikuwa nakubali kufanya show yoyote, lakini ndo naweza nikasema ndo ni kipindi ambacho nimepigiwa simu nyingi sana za show. Na nafikiri yote pia watu kwa sababu walikuwa wanataka wanione kwamba Linah mjamzito, wengi wanasikia especially mikoani. Kwa hiyo walikuwa wanataka wahakikishe wanione kwamba ni kweli au la. Lakini sijapata bahati hiyo ya kuweza kwenda kusema nasimama na kuweza kufanya show, kwa sababu zile show ni za mikiki mikiki sana. Yeah.
So nilisema nitajitahidi kutoa kazi, lakini kwenye upande wa show kidogo nitapumzika.